Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kufurahishwa sana na kitendo cha Jacqueline WOLPER kuonekana hana shida na KAJALA Masanja. Juma Lokole ameweza sana kufurahishwa na hicho kitu, Jacqueline WOLPER kuonekana hana shida na KAJALA Masanja, yani kuna peace and love. Unaona bwana, so na kuna DM pia ambayo Juma Lokole pia ameweza kuiposti na nimekwisha kukusogezea, ambapo WOLPER anasema mimi na KAJALA Masanja hatuwezi chukiana. Mimi siwezi kumchukia yeye na yeye hawezi kunichukia mimi. Tunapendana zaidi ya miaka 4. So hakuna kitu kama hicho kwetu. So kiukweli Juma Lokole akaja akasema kwamba nimependa kweli DM ya WOLPER na wanawake inabidi mpendane na sio kuchukiana kisa mwanaume. Sasa amekuja tena na kuposti hapa video yao sasa, alafu anakuja na kusema kwamba simlisema hawapatani hawa. Anasema kwamba wambea limewashuka shuu. Sasa hivi wameamua kumove on na kila mmoja yuko na maisha yake na wanapendana haswa. Unaona bwana, so Juma Lokole huo ni ujumbe wake ambao kaweza kuandika. Anasema wambea limewashuka kwa sababu mlisema hawapendani, mlisema hawapatani, mlisema wanaogopana, mlisema wananafikiana, lakini sasa hivi wamepatana. So wambea limewashuka kwelikweli. Huyu akaja akasema hapo kila mtu anawaza lake, sema ni vile tu kwenye kamera wanataka kuonekana wapo sawa, ila hawapo sawa. Na yote kwa yote heshima ya WOLPER haingii hata robo kwa KAJALA Masanja, maana WOLPER kajua kujistiri sana. Akaja akasema mnalazimishaga bifu nyie, kwa sababu kwamba alisema nani wakati umesema we mwenyewe. Yakaja pia akasema kwamba WOLPER jamani anapenda kuvaa maduvet, kwa sababu kwamba Konde hapo anawaangalia bila nguo wote wawili. Ila Bongo Movie ndo wanayawaza kwamba ndo wanayoweza, kwamba ndio wanayaweza. Anasema mimi mtu nishie naye hata gari moja tu sipandi, kwamba mimi mtu nishie naye hata gari moja sipandi naye. Ndo sembuse kwamba na ndo naye kwamba ndo sembuse aliniibia. Okay, sawa. So huyu hapa anasema yeye wakishia na mtu bwana hata gari moja hawapandi. Sasa vipi kuhusiana na yule mwanamke ambaye alikuibia? So anasema nadhani hapo itakuwa ni hatari. Huyu akaja akasema oh, sasa kuna mwanaume wa peke yako duniani. Anasema ndugu, sinabidi tu ukaishi polini sasa kama hutaki kushia mume. Utawakwepa wangapi kisa mlishare? Wengine ndugu zako wa karibu na umeshare nao. Anasema kwamba ila mwenyewe hujui tu unakula nao na kulala nao. Akaja akasema kwamba mie ndo nafanyaga mashosti, kwamba mie ndo nawafanyaga mashosti na kwamba mashosti kwamba mie nawafanyaga mashosti hao nilioshare nao. Anasema kwamba nasijali maybe anune yeye au huyo bwana. Kama tumeachana anakuwa rafiki yangu, sina makasiriko ya kuendelea. Okay, sawa. Huyo akaja akasema lakini hawawezi kuwa marafiki hawa. Ni unafiki tu hapo wananafikiana. Huyo akaja akasema kwamba naomba kuuliza, kwani wanatumia simu gani? Mbona video inakuwaga na ukungu hivi? Huyo akaja akasema kwamba WOLPER hapo kawa kama Bobrisky wa Nigeria. Kwa sababu kwamba anasema si kwa vile wameachwa ndio maana sasa hivi wamerudi kuwa washikaji. Yaani KAJALA Masanja ana hoho. Akaja akasema ila Juma Lokole hapana, kaa umenishinda tabia. Wakati umesema wewe mwenyewe kwamba hawa watu kama wanaogopana fulani. Akaja akasema mbinguni utafika umechoka sana Juma Lokole. Kwa sababu kwamba wadada walioshare mubaba mmoja wana moyo wa kukaa pamoja na kucheka na kufanya mambo ya maendeleo. Binafsi mimi siwezi hii kitu. Anasema kabisa nisiwe tu mnafiki. So yeah, kuna watu wanaweza na kuna watu hawawezi. So hapo yeye anasema kiukweli yeye hawezi kabisa kukaa na mdada ambaye wameshare naye bwana wakazungumza vitu vya maendeleo.
Inaonekana kama ni unafiki fulani hivi wananafikiana. Mwingine pia akaja akasema kwamba si wanafiki tu hao, wote waliachwa, sasa wanaungana kwa sababu hakuna aliyefanikiwa na Harmonize. Akaja akasema kwamba wote Konde Boy Harmonize kapita nao. Kwa sasa kwamba mbona wamemove on jamani mapema hivi, nilitaka wagombane gombane. Kwa sasa kwamba una kitu Juma Lokole utafika motoni umechoka sana. Akaja akasema kwamba kwani mwanaume naye ni kitu cha kugombania eti? Kwa sasa kwamba kwa hili mjanja ni Konde, maana kawatoa wote hao hawana issue. Akaja akasema kwamba wamepatana kozi wote wameachika, ingelikuwa mmoja bado yupo kwa bwana, mbona kivumbi ndo tulivyo wanawake hivyo. Unaona bwana kwamba wamepatana kwa sababu wote wameachika. Light kama labda Kajala Masanja angelikuwa bado yuko kwa Harmonize, basi kivumbi na moto, basi kivumbi kingenuka. Akaja akasema kwamba hapo wanadanganyana tu jamani, hamnaga hiyo. Akaja akasema kwamba wapatane wasipatane, tunachokijua wote wamedinywa na Harmonize. Akaja akasema wanaoneana aibu kwa sababu kwamba ndo atuvulie huo melemeto, kila siku sijapenda ise. Okay, atuvalie huo melemeto, okay sawa. Kwa sababu kwamba baada ya Kajala Masanja kuachana na Harmonize ndo wamepatana, sijapenda. Wewe akaja akasema kwamba yaani Juma Lokole asiyekujua anapata tabu sana, bora sisi tumesha kuzoea. Akaja akasema huyo anayesema huyo umeyasema, hayo umeyasema wewe. Anasema kwamba mbona hayakuwepo kenge wewe, hayo ya watu kugombana mbona hayakuwepo, umeyasema wewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.